Ngombe mistawi kuliko Bukoba kuzuri. Ah, ndizi mzuri. Ah, afa ndizi nyeusi zimetulia. Unajua kulima waya huko. Ah, hatari. Angalia kama ile pale. Hatari.
Sasa mzee, nimeshakagua.
Naam, naam. Ndio.
Mkungu mkubwa uko pale, mwingine uko pale na mwingine uko pale. Kwa hapa sasa kilichobaki ni kwenda kuchukua panga, twende uangalie, tukate alafu tubageni bei.
Sikiliza kwanza hizo habari za ndizi acha. Akati nakuja nimpake gari kule, mkutai mwizi tatu.
MM tatu ndo nini?
Hey.
Kwa sababu sisi huku Bukoba jinsi tulivyo, ukisema M tunajua ni mathematics.
Sasa sikiza nikwambie kitu. Watoto wa Kihaya wazuri. Kwanza angalia sasa. Wana miguu mizuri, makalio mazuri hatari. Afa wana maziwa. Wameumbika. Afa mimi sasa sina mke. Afa mimi naitwa Mzee Chako, mzee mwenye mela. Mimi nina hela mpaka naumwa. Nina nyumba mzuri Dar es Salaam, ina geti safi. Umwa.
Hujaoa?
Hii.
Hi? Kwa unataka mke wa Kihaya?
Hii. Tena kuoa hizo ndizi achana nazo.
Hi? Kama upo serious,
Nipo serious naongea mimi mtu mzima na akili ndio maana nakwambia hivyo.
acha tufanye jambo moja.
Sawa.
Mimi nina dada yangu.
Ehe.
Nina dada yangu ana mguu huo, ana kalio.
Ehe.
Sisi tunasema mgongo wa tembo.
Wewe na umwaga.
Akitembea ni hapa tu, ni hapa tu.
Hatari hii endelea.
Sasa ana maziwa hayo hapo.
Ndio. Mimi napagawaga, mimi mgonjwa, kwangu mimi mgonjwa.
Yaani kama upo serious na mgonjwa alafu umeshapagawa, naomba at least 5 minutes niende nikamfuate uje umuoe dada yangu.
Ndio. Sawa sawa. Sawa. Hata sina ngombe kitu. Ana upala kama wewe.
Kumbe kipo.
Hii. Hii asijapa na upala.
Na upara yule nikamleta.
Nakusubiri. Fanya faster.
Uwe unakula,
Nitakula.
ukimaliza utalipia.
Wewe nenda tu, fanya faster sasa.
I'm going.
Fanya faster. Ah! Hayo kama mtoto mzuri mimi simwachi. Huyu anaondoka naye Dar es Salaam. Mpaka wenye huyo chura wa wapi? Ana maji mengi. Wa Bukoba huyo. Wa Bukoba huyo. Chura. Mtaringa.
Kaisiki, naenda kwa Mombe kikudai. Nikitoka na we utoke, tutajuana. Nikukuta hapo.
Dada Kai. Dada Kai.
Iwe kano wazigasi.
Tebi yakusirika iwe byo watota marore beikanshe lyakugobire no mu nkomo.
Aiyo. Asuno yenda kikano.
Sasa sikiliza, kuna mwanaume huko anakutaka. Hii anataka kukuoa.
Wewe.
Hii, tena ametoka Dar es Salaam.
Ameniona? Wewe yuko wapi?
Sikiliza, ameniambia anataka mwanamke wa kuoa. Na mimi kwa kuwa nina kipara nina akili, nikamwambia dada yangu yupo, nikamwambia ana chuchu zako akazipenda, anapenda mguu wako. Sasa sikia, anataka aende na wewe da. Amekuja na gari lina kibugiso kabisa.
Wewe, haki ya Mungu.
Sasa mama yuko wapi?
Mama ameenda kumdai Mombe.
Sana sasa we jiandae, mimi naenda kumuita mama.
Wewe, iwagende.
We jiandae. Jiandae haraka haraka, ni hapa unachelewesha muda.
Wagende na
Nataka hela yangu, nipe hela yangu.
Sina hela mama, sina hela. Hapo penyewe sina hela na mayai matupu. Yaani na mauli. Ningio chumbo bugali.
Umekunywa rubisi yangu, nataka hela yangu.
Olubisi ndo nywele ko chokati na mahela ama na mauli ningio chumbo bugali.
Nataka hela yangu, mayai ya nini?
Mama, rekanga naneke kifero mukaliye kintu kirungi.
Nitakulipa mama, kesho jioni nakusafiri hapo nitakulipa. Nitakulipa.
Kirungi tugende.
Yaani ndi mfera.
Na Kaisiki ulishamwambia? Na ameshajiandaa.
Nishamwambia. Leta nikusaidie. Unajua ameanguka hapa nyumbani.
Twende mama,
Na ulishamwambia mwaka, miaka.
Sijamwambia miaka.
Haya, twende. Harakisha.
Sura nayo, maziwa nayo. Lakini miguu yenyewe mbona kama mfungo ya kama mimi za kuchezea pool. Hata sijui sijajua ndio yule au huyu, bonye kama la mashine. Hapo nisubiri hivyo. Nimeng'eng'eka nimefika.
Nimemleta bonge la dada.
Ndo huyu.
Ndio huyu eh? Kweli katulia. Mtu anacho. Sasa mama samani, njoo tuongee kidogo chini. Tuyapange. Nakuja. Mama, mimi nimetoka Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Nimekuja Bukoba kuchukua ndizi. Hata kufika huku nimeona watoto wakaya wazuri.
Sana.
Sasa mimi kule nyumbani sina mke, na nyumba kubwa, geti, magari. Sasa nikaona ndizi niachane nazo. Mimi nataka mchumba. Sasa kijana huyu atakayeuzia ndizi kaniambia bwana na dada yangu yupo mzuri sana yule.
Yupo yule.
Yuko vizuri kama Miss Bukoba.
Yule.
Yule. Nikamwambia safi sana. Ndio sababu basi ngoja nikakuletee. Sasa mama mimi nimefurahi nitaondoka naye.
Ndio.
Sasa mahali shilingi ngapi?
15,000.
15. Sasa mama mimi hapa nina 5,000.
Ingine utanitumia 10,000 utanitumia kwenye simu.
Kwenye simu. Kwenye simu eh? Basi sawa. Nimekuelewa. Basi twende tukamalize kwetu.
Twende.
Haya.
Huyu hapa.
Sasa shemu, sisi tushamaliza na mama.
Kila kitu.
Kila kitu.
Sasa haina shida. Si unaona na sisi kifurushi tumekuja nacho chote. Sunday.
Begi hamuna.
Sisi huwa hatunaga safari. Ndio maana hatununuagi mabegi.
Sawa sawa. Basi naomba msindikize gari nimeacha barabarani hapo.
Haya, twende.
Twende, twende.
Twende. Kaisiki.
Unafikiri dadangu ameanguka? Ni furaha kupitiliza. Dadangu ana furaha kupitiliza, naenda kuolewa dada yangu. Dada yangu ana furaha kupitiliza.
Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu, karibu, karibu.
Karibu. Hapo kaa. Adjust. Ushafika, weka gazigo chini. Weka weka usiku kwenye koti. Weka. Sasa sikiliza. Mimi nenda nje. Weka mazingira vizuri. Wewe tulia hapa. Kuwa na amani. Kuwa na amani eh? Nipo nje. Nenda kuweka mazingira vizuri eh? Gumu. Haya.
Mungu wangu chukabo mawe. Olebe mbali na shwerwa, yani ona nilipoolewa jamani. Yani ngoja nimpigie mama simu, yani nimwambie hapa nilipoolewa, yani nimekaa kama vile niko mbinguni, yani kama nimefika niko mbinguni hapa. Ngoja nimpigie Muro. Ngoja nimtafute mama. Yani kantelele mama mgambire kiugendera ku. Yani penyewe vinanesa nesa, unakuwa kama uko mbinguni huko unaruka ruka. Yani mawe unapoke.
Hello?
Halo, mama. Ipo ulia mama, nakwambia yani niko huku, yani mama mbali nimeolewa huku. Yani huku nakwambia ni mwanaume aliyekuja hapa ana maisha. Yani naweza nikanenepa hata leo na kesho.
Ati?
Nashwerwa mbali nashwerwa manye tinkalishwerwa. Tokalishwerwa mama, haki ya Mungu. Yani nakwambia kuna TV nilikubwa.
Jamani, na TV kubwa na ukuta.
Yani kuna masofa huku jamani, yale masofa ambayo tulionaga kwa tandiko rapali.
Na makochi.
Kuna vimeza ni vya udongo, kuna nilivyo vinakuwa vinapiga. Yani. Halafu hivi inaonekana kama vile hivi vidude mama havina mbao.
We. Omukama wange.
Mpe muro, mpe muro, mpe muro, mpe muro.
Yupo, Muro yupo.
Mpe muro. Iwe muro.
Muro. We Muro. Huku mambo yamenoga. Muro. Huku kumenoga. Wewe Muro. Muro. Aliyoko tuone huku, ngoja nimwite. Muro. We Muro. Muro. Dadako Kaisiki anapiga huku, njoo uongee naye. Jamani.
Oye Muro simu.
Anakuja. Huyu hapa.
Nani dada?
Hey.
Halo.
Muro, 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 niko lewa bana shwewa muro. Yani, orebe. Yani kuna maisha mazuri. Aliyeki TV kiyango, yani aliyeki ntukia mbeo na nshtamine. Aliyeki ntuki twabona mroji.
Kama vya roji. Sawa. Termeve everything.
Nkia mwembeo kibyao. Yani haina marego mshaitena. Na bumeza kwa biona nilivyo na vio. Yani notamna maguru kabisa, nimeweka na miguu. Yani ni arungi. Ndinaga ndio ninguruka mshibishana. Ni ndio. Ndio. Ani wakukage otagweo. Mani washwelwa
Na makochi.
Mavitia na nesa nesa, yani kukija ukimaliza uje ukae huku.
Na mimi nikimaliza nakuja. Da. Wow. Sawa. Huyo.
Bwana wewe.
Yani naruka ruka. Yani maisha yakubadilika. Nilikuwa unamdharau unasema labda ana mvi, lakini kwake ni pazuri.
Mama, ona. Mbese wanyu mulima muta. Tulima tutu tukonde. Mbese wanyu mulima muta. Tulima tutu tushuba tukonde. Bakubabaizire, kubabariyo, bakubabaizire, Mwanza yona, bakubabaizire, kubabariyo, bakubabaizire, Mwanza yona.
TV
Wewe, kwani vipi? Wewe nani?
Nikuulize wewe ni nani kwenye nyumba yangu? Hapo wewe unaniuliza mimi ni nani? Nikuulize ndio, alafu ene.
Ulivyovaa nayo macheni kama ya mbwa umeyapaka rangi. Na hivyo vikirimu vyako kwenye uso havitafanya chochote. Yaani sasa hivi mimi ndio amenioa, mimi ndio mke wake. Hapa full stop wanawake kukatiza.
Ah, kumbe chako ndo kakuoa kakuleta eh?
Ndio mke wake original.
Yaani wewe shetani kayakanyaga kwa Yesu. Chako hapa sio kwake. Chako! Hebu njoo. Hebu njoo usiniletee upumbavu mimi.
Nakuja boss.
Haya, kituko gani hapo umeniletea? Mauzauza gani unaniletea nyumbani kwangu?
Sasa unafanyaje sasa? Huyu kuna jirani alikuwa anataka mfanya kazi. Sasa ndio nimemletea nikamwambia pumzika, baadaye nikupeleke kwa mshuo wako. Haya. Kafanyaje tena?
Ananiita mimi ndo mfanyakazi, sijui umenileta humu ndani wewe umemuoa.
Wewe mbona mwayo mbona una sifa wewe? Huyu nimeleta mfanya kazi wa jirani kule. Nimemwambia pumzika baadaye.
Sasa jirani ndo aje kwenye makochi yangu mimi aniharibie. Anarukaruka, anarukaruka, yaani kama kachana utalipa chako.
Ha!
Kwa hiyo msichana jirani ukamleta hapa hapa kwako, hapa kwako. Na anasema umemuoa, umemwambia hapa kwako, hapa kwako.
Wewe vipi? Huyu mwana ana sifa, huyu unajua ana sifa sana. Mimi nimeenda kwa jirani kwa anataka mfanya kazi ndio nikamwambia pumzika nika baadaye nitakuwa.
Sasa sikiliza, chukua eka zako toka nazo. Sitaki upumbavu nyumbani kwangu. Anajua thamani yake hapa. Unaletea tu shamba. Haya. Chukua nini muondoke. Wewe usiniletee hizo zilati wewe. Umesikia chako? Haya. Mpeleke na kumpeleka. Mtolee ujinga.
Sawa boss.
Na hizo ndizi nilizokuagiza ziko.
This ngoja basi tuongea.
Tutaongea lini? Haya, wewe ujifanye hapa kwako. Nakwambia shetani kakanyaga kwa Yesu unielewi. Haya. Nenda. Si mume wako na hapa kwake. Haya, nendeni. Sinitelee ujinga saizi hapa.
Shikamoo.
Saa hizi. Saa zote ulikuwa uso mdogo kama pilitoni. Haya, ondoka na mamvi wako, msinichanganye saa hizi. Nimevurugwa.
Sawa boss.
Utajijua mwenyewe.
Jeli. Jina tu huyo karuka. Jeli mjanja. Tom huyo. Jeli na Tom wananifurahisha hawa. Hii hata kama umekasirika lazima ucheke. Hata kama mkeo akuuzi lazima ufurahi.
Hii mama. Twagobage. Ne wakerwa utera yani nagobage chonke kinatangana tinka kibona gali barugira igomboro mushaija ne bishuba nke byasha byembuzi.
Mama, mama, wewe.
Byasha byembuzi.
Mimi naangalia tu mnajili wanatoka kwenye kelele huku na hata siangalie vizuri. Unanipigia kelele, kaongelee nje. Mimi naangalia tu mnajeli hapa.
Naongea na mama.
Hata kuongea na mama yako mzazi, nenda nje, kuna kitu naangalia cha muhimu sana humu.
Iwe.
Wewe, sina kwamba kaangalie nje, kaongelee nje mboski.
Mushaija ogu kyo kyaisha nempili.
Mimi naangalia tu mnajeli hapa, utanitoa kwenye reli nini? Na pekee nitakusangalia huku nitakuwa nakuangalia kelele. Changamka, kaongelee nje huku.
Kiona kino munwa nkensho na ti.
Changamka sasa.
Kisha na obusha yani kinekele. Chini. Kinka kibonaga.
We nani na umefuata nini humu ndani?
Nikuulize wewe ni nani hapa kwenye nyumba yangu, labda nikuulize.
Yaani unaniuliza mimi nani wakati kabisa mimi nina chumba alafu unaniuliza eti wewe nani? We mwanamke, naomba uniambie humu ndani umetoka kufanya nini?
Jamani, mimi si ni nani? Ni mke wake na nini na mzee.
Unasemaje? Eti mimi mke halali wa mzee Chaku kwa ndoa gani? Sijasikia hata siku moja wala mwaliko wala kadi nikaambiwa kwamba Chaku anataka kuoa. Chaku! Chaku!
Mbona kelele hapa vipi?
Kuliko kwa aite Mungu wangu.
Hivi we mzee, huyu ni nani?
Mke wake wa ndoa nimeshakwambia.
Siongei na wewe, naongea na huyu, namuuliza huyu.
Ngoja wewe, mbona mna kelele?
Lakini mimi si ni wa ndoa, inafahamika.
Subiri kwanza. Wewe unaongea sana, subiri kwani nimwambie.
Niambie, acha maneno mengi, nataka uniambie huyu nani?
Huyu Miss Bukoba.
Kwa hiyo kama Miss Bukoba hapa wewe jaji, wewe ndio umekuja kunani kutoa tuzo kwa huyu mwanamke wako. Sasa sikiliza Chaku, usinichanganye akili yangu na mambo mengi ya kuyafikiria, sio kuanza kufikiria na kufikiria takataka yako.
Mimi sio takataka, mimi ni mke wake wa halali. Usinijibu hivi wewe una nyota na wewe hujaolewa.
Wewe
Wewe mwanamke, wewe Chaku,
Nakwambia. Una nyota.
kama chaani.
nisikilize. Miaka miwili niliokaa kwenye nyumba yako, sio kwanza kuniletea mimi mwanamke humu ndani. Mimi nimekaa ndani ya miaka miwili, nimekuvumilia kwa kila kitu. Nimekufulia, nimekupikia, umekula unanenepa, sasa hivi unatembea mtaani unanukia perfume, watu wanakuona wewe wa maana. Chaku, chunga. Chaku, usiitibue hii akili ni mbovu.
Huyu ni mali ya 15,000, ni mali ya 15,000.
Mbona piga piga kelele wewe?
Sasa 15 si nimeolewa hivyo hivyo.
Sasa kama 15,000 ndo unakuja kunilingishia kwamba umeoka 15,000. Kama ulikuwa unajua unataka kutoa 15,000 basi usikani usiniambie kama unataka kuoa. Wewe mwanamke wewe.
Jamani mimi ni wa ndoa hata si usiku.
Hata kama wa ndoa.
Wewe ingia.
Kwa kama wa ndoa ndo unafanya nini?
Jamani
Kwa kama wa ndoa
Ingia ndani.
simu yangu.
nikuogope.
Chukua hiyo.
Nikuogope kama wa ndoa. Chaku.
Basi basi ingia ndani.
Chaku unanimwangalie.
Utaua.
Nitaua nini?
Yaani mimi ndo halali